Mungu alitoa ahadi. Kwa hiyo ahadi ikaangukia mtu ambaye sio sahihi namba moja. Mama akapambana. Kwa hiyo kama kuna watu wa kuwashukuru ni mama yake na nani? Na Yakobo. Kwa sababu kama jiulize, kama baraka ingeangukia kwa Esau, wewe na uhakika leo hii huenda kwa asilimia kubwa watu wote waliookoka huenda wangekuwa hana haki kumiliki baadhi ya vitu. Kuna nchi ambazo ukiokoka humiliki ardhi kabisa, huruhusiwi kumiliki ardhi. Wala hata Biblia hii kununua hii Biblia ukasema hii ni ya kwangu, unauliwa. Kumbuka unanunua kwa gharama zako na ni ya kwako, lakini ukimiliki tu unauliwa. Unajua ni upande gani? Ni wale waliozaliwa upande wa nani? Wa Ishmaeli. Alafu ni vigumu sana eh? Waishmaeli ndio wao Waislamu. Mtoto ambaye alimpata kwa house girl, uzao wake ulikuwa wa Kiarabu, Waislamu hao. Kumbuka mtoto ametoka kwa baba mwenye agano na Mungu, lakini kwa sababu hakuwahi kupokea baraka, yeye akaenda akazaa watu wengine ambao hawamjui Mungu wa kweli, ndio wanaoamini Allah. Sasa hivi kwetu sisi Tanzania, ukimiliki mswahafu ni wewe mwenyewe, Biblia ni wewe mwenyewe. Nenda na hii hapa Afrika Star, nenda nayo hii barabarani, unaonekana unasoma hii, unakuliwa tena, hamna hata kesi. Kwa nini? Kwa sababu aliyeleta kile kizazi hakuwa na agano na Mungu. Amen. Okay. Sasa ngoja nikuletee familia karibu zaidi. Sasa sikiliza. Familia yako ipo kwenye vifo kwa sababu gani? Tutoke kwa Ibrahim, tutoke kwa Isaka huko, tutoke kwa Yakobo, tuje kwa mababu zako na mabibi zako. Na sasa hivi babu yako alipoanza familia ile ya kwenu, kuna misingi ambayo aliijenga familia yake au ukoo wake. Na kwenye misingi kuna maneno yeye alitamkaga kabla Mungu hajaja kwake. Kumbuka mababu zako walikuwa hawamjui Mungu wa kweli. Walikuwa wanaabudu nini? Miti, wengine milima, wengine majabali, walikuwa na miungu yao, wengine labda wanyama. Mababu zetu hao wa zamani kabisa walikotokea wewe kwenye ukoo wako, chimbuko lake huko. Kwa kabla hajakuja kwa habari ya Mungu huyu ambaye unamjua Mungu wa kweli, muumbaji wa mbingu na nchi, alikuwa na Mungu wake anamwabudu. Sasa huyu Mungu wake alikuwa anamwabudu, kuna maagano alikaaga wakaweka, wewe ukiwa haupo. Kwa kama ambavyo Mungu aliweka agano la Ibrahimu na halikutimia kwake wala kwa Isaka, inakuja kutimia kwa nani? Kwa Yakobo, tena kwa watoto wake huku. Maana kuna agano ambalo na babu yako naye aliweka na miungu yake, huenda akaenjoy hilo agano likapita kwake akafa, likahamia kwa baba yake, babu yako, kwa maana ya mtoto wa babu yako wa kwanza wa kwanza wa kwanza, likaenda naye akalienjoy akafa, akamrithisha mwingine, likaenda akafa, hatimaye baba yako akazaliwa. Kwa baba yako amezaliwa, inategemea amezaliwa kwenye angukio lipi, la wanaomjua Mungu au wasiomjua Mungu. Tayari baada ya hapo lile agano wewe haulijui, hujawahi kuwasikia, hujui wanatambikaje, lakini umezaliwa kwenye familia ambayo kila baada ya muda lazima uende kwenye makaburi ukatambike. Na unajiuliza kuna maana gani? Hujawahi kupewa tuition, hujawahi kufundishwa kwamba unatambika, lakini lazima ukatambike, lazima. Na wewe unaenda pale mnachinja, mnakula, hauna elimu yoyote, hauna ufahamu wowote. Wewe unajua mnasali kawaida, na kwa sababu unamuita Mungu wa hivi, mnaamini mnasali, kumbe mnaadhimisha nini? Miungu. Amen. Kuna familia hapa Tanzania kila mwisho wa mwaka, mwezi wa 12 lazima waende kwao wakaripoti. Lazima. Kwao ni kawaida. Wale ukimwambia ni dhambi hawezi kuelewa, kwa sababu yeye anaenda kama utamaduni, lakini ndio utaratibu wa miungu ya zamani kwamba nyie watoto nendeni mkatawanyike huko, lakini ifikapo mwezi wa 12 come and show us ulichokipata, tuonyeshe umepata nini huko. Na ikitokea kuna mmoja kwenye familia hajabarikiwa, watu wanakaa wanamdiscuss, mbona huyu hatoki? Kwa nini? Hebu tumwezesheni huyu. Watu wanachanga wanamtoa yule ambaye anafanikiwa. Nyie mnaona ni jambo jema zuri, mnashangilia, familia ni nzuri na upendo. Trust me, yule hajaendana na miungu inayoabudiwa pale. Kwa hiyo anapochangiwa pesa na kupewa, naye amesajiliwa kwenye miungu. Anaenda kufanikiwa, anasema Mungu ni mwema, kumbe tayari naabudu nini? Miungu. Kwa mwezi wa 12 ukifika, naye anaenda kuonyesha alichokipata. Kumbe naye anaenda kuabudu miungu. Ana strengthen agano. Anakomaza agano na yeye. Atakufa, atazaa watoto. Si alikuwa anaenda nao? Kwa watoto ili tamaduni inakaa kwenye ufahamu wao. Kila mwisho wa mwezi wa 12 na wale tena wale watoto tena wanaenda. Waulize kwa nini naenda? Hawajui. Kwa nini? Ni mapokeo walirithi. Kumbe ni miungu wanaiabudu. Sasa jiulize kwenye familia yako.
Agano gani liliwekwa haujui. Lakini kuna vitu ambavyo mimi nikuletea hapa sasa hivi utagundua kwamba my family is not safe. Familia yangu iko sawa. Amen. Amen. Sasa nakupa dalili kadhaa chache zitakazokuonyesha kwamba familia yako na yenyewe ina utawala fulani ambao unahitaji kutoka wewe. Sasa ni hivi. Mtajuaje kama familia yangu iko chini ya utawala fulani? Mtajuaje? Na kuanzia hapa. Kama kwenye familia yenu kuna matatizo ambayo hata mkiyashughulikia vipi hayaishagi. Narudia. Kama kwenye familia yako wewe, kwa maana ya ukoo, clan na tribal. Tribal ni nini? Kabila. Ukoo ni clan. Kwa kabila lako na ukoo wako kuna matatizo ambayo hayaishagi. Yaani mkiyashughulikia mnakaa mnayashughulikia, lakini mkikaa tena baada ya muda yanaibuka tena. Huhitaji kuambiwa tena kwamba kuna roho za ajabu au familia imeshikiliwa. Hiyo ndio maana yake. Mfano mzuri, maugomvi hayaishagi kwenye familia. Mnagombana tu bila sababu, mnakaa vikao mnasuluhisha, mnakaa. Baada ya muda mfupi tena unashangaa ugomvi tena unainuka mwingine, mnakaa tena mnasuluhisha, mnakaa tena kidogo unaibuka mwingine. Wewe na uhakika hiyo familia haiko sawa, kuna miungu hapo inapigana. Amen. Lakini pia kama kuna matatizo ambayo yanafanana kwenye ukoo, yaani kama fulani ana tatizo hili, ndani ya ukoo huo kuna mwingine analo, ndani ya ukoo huo kuna mwingine analo, ndani ya ukoo kuna mwingine analo, automatic huo ukoo uko chini ya familia. Naelewa vizuri wa Mungu. Kwa matatizo kujirudia kwenye familia yanakuletea tafsiri kwamba hiyo familia iko chini ya utawala wa miungu na sio Mungu wa kweli. Kumbuka, haijalishi umeokoka au unasali. Unaweza kuwa umeokoka wewe unasali, lakini ukoo wako uko chini ya utawala. Sawa kama na Joshua akiwa kwa nani nisema yule mfalme Herode na kwa Farao. Sawa kama na Joshua akiwa kwa Farao, alikuwa anasali lakini yuko wapi? Utumwani. Kwa hiyo angalia familia yako. Ukigundua hii shida nilionayo mimi haipo kwenye kwangu tu, kwa maana ya mimi kwenye familia yangu hapa. Nikiuliza na mimi na babu yangu alikuwa nayo, mara na bibi yangu alikuwa nayo, mara sio na shangazi. Uwe na uhakika up to now ninavyozungumza, hiyo familia iko chini ya utawala wa shetani. Amen. Kuna familia zingine kila mzaliwa wa kwanza huku hawi vizuri, hawi smart kwenye akili. Kila mzaliwa wa kwanza hawi vizuri huku. Hasa akiwa wa kiume, akiwa wa kike hamna shida. Kwa sababu kumbuka, anayeongeza kizazi, anayeongeza ukoo ni nani? Wanaume. Kwa kama agano hilo liko kwa watoto wa kike, kwa watoto wa kwanza, akiwa wa kiume huku anaharibika. Wa kike ana shida yoyote. Kwa sababu mimi nikioa naongeza ukoo wangu, idadi ya kwenye ukoo wangu. Kwa hiyo tajitia ya kwanza tuwe tunatoa kafara kwa kila mtoto wa kwanza. Kwa sababu tusipoharibu akili yake, anaweza akaja akapata neema ya kumjua Mungu, akaharibu mpango wetu. Kwa hiyo akiwa wa kwanza tu yoyote, tunaharibu huku. Kumbuka lango likiharibika, wengine wote huku unafanyaje? Umeharibikiwa. Ni neema tu ya Mungu inamsaidia mmoja mmoja. Sio nafundisha kitu kikubwa sana, sio unanielewa.
Naelewa.
Au andiki Amerika. Au naona kusikia ndio bora zaidi. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni dalili, hizo ni dalili nakupatia tu. Lakini dalili zingine ni hizi. Kama uko kwenye ukoo ambao mwenye fedha hana habari na wengine ndani ya familia wanaomhusu, muda wote anawaza watu wa mbali, manake familia iko chini ya utawala wa shetani. Kwa lazima apate fedha yule ili kumwabudu bila yeye mwenyewe kujua. Kwa hiyo nataka kwenda nyumbani kujenga nyumba, kaka anasemaje? Nataka kwenda kukarabati nyumba, kaka anasemaje? Kuna mtu amekufa kwenye familia, nataka kwenda kujengea kaburi, kaka anasemaje? Lazima fulani anasemaje? Fulani yeye ndio mwenye sauti huyo mtu. Na mnapohitaji msaada kwake, lazima mnyenyekee ndio mpate. Lakini wengine huko mtaani kawaida tu. Kawaida tu kuwasaidia, wala haoni shida. Lakini wewe lazima ukanyenyekee kwanza, tena uende ukalete majungu kwanza kwa wengine, ukaponde wengine kwenye familia. Sio kama nielewa vizuri watu wa Mungu. Kwamba kama mimi nahitaji msaada kwa huyu kwenye familia, lazima nikifika niwapone dada zangu wengine, niwapone ndugu zangu wengine, niwaambie ni adui zake na yule. Kwa hiyo nakuwa namwambia wewe ni adui zako, hawakukubali, mimi ndo nakukubali. Moyo wako unafunguka, anasaidia. Kwa mwingine ili apate msaada, aende akanipone na mimi na wengine wasaidike.
Hiyo familia iko chini ya utawala wa kishetani au ina miungu inayoongoza. Sasa unaweza kujiuliza, hii miungu haiwezi kutoka. Swali kweli ni kwamba ile miungu imeingia kihalali, haijajiingiza, imeingia kihalali. Kwa hiyo hata ukitaka kuitoa, uitoe kwa sababu za msingi. Maana uvunje agano. Sasa kumbuka agano limeingia ukiwa haujazaliwa, ukiwa haujui. Unawezaje kuvunja agano ambalo hujui? Ni ngumu sana. Nitakupa elimu baadaye kidogo. Ni ngumu sana. Umeelewa vizuri watu wa Mungu? Haya ni baadhi tu ya dalili za kuonyesha kwamba familia yako haiko vizuri. Lakini pia kingine kwenye familia huko huko, kitu kingine kitakachokuonyesha kwamba familia yako iko chini ya utawala wa shetani ni mgawanyiko wa watu ndani ya familia. Yaani watu wanapendana makundi makundi. Unashangaa kaka na mdogo fulani, labda na dada wanne, labda mko sita. Kaka na watatu ndio marafiki. Ni maadui kwa hao wengine. Alafu labda wa mwisho, labda na wangapi hapa, na nyinyi ni marafiki. Alafu ni maadui kwa hao wengine. Kwa ndani ya familia kuna makundi makundi. Kundi hili linawaponda wale na kundi linawaponda hawa. Makundi makundi. Maana hii roho imebagua kuwa na aina ya watu kadhaa. Hao ndio ambao wana uwezo wa kueneza ile miungu ikaendelea kwenye kizazi chao. Sasa hapa ni ngumu kujua wapi ni kina adui, kwa sababu kumbuka kama tuko sita, watatu kajitenga. Sasa kila mmoja tunaona hawa ni wabaya kwa hawa. Lakini anayejua ukweli kwamba wabaya ni wapi ni mmoja kati ya familia ambaye atapata neema ya wokovu. Akipata macho anaona, anajua kabisa ndugu yangu huyu na huyu hawana upendo wa kweli. Kwa sababu kama wote tumezaliwa na baba mmoja na mama mmoja, kuna haja gani ya kujitenga na kujibagua? Na sio kama tumekoseana automatic inatokea. Unashangaa mimi na kakaangu hazihivi. Yaani na dada yangu zinaiva. Dada yangu na mimi hazihivi. Ila dada yangu na dada yangu mwingine zinaiva. Kwa hiyo ukihitaji kitu inabidi usiende kwa yule. Alafu cha ajabu ni kwamba unaweza kushangaa wewe na huyu zinaiva, lakini mimi na huyu hazihivi. Alafu mimi na yeye zinaiva. Kwa hiyo nataka tu kwa yule, siwezi kwenda kwa yule, inabidi nije kwako wewe. Wewe ukipeleka kule mimi napata. Nikienda mwenyewe sipati. Alafu wakati huo huo huyu naye akitaka kitu kwangu hawezi kupata, lazima aje kwako. Wakati ni swala moja, dadi sio kwapi? Nisaidie kiasi fulani. Lakini inabidi azunguke. Sifika, uko na kaka hapo, hey, mwambie nisaidie moja mitatu. Najiuliza, simpigie tu bwana ndugu yako. Anajua. Na hata kumwambia piga hawezi. Hasikii, yani hawezi kabisa. Kwa nini? Miungu. Namwambia kabisa wewe ukipiga utapata kibali. Hawezi kupokea wala hawezi kukusaidia. Ila fulani akipiga utasaidika. Naelewa.
Amen.
Naelewa watu wa Mungu.
Amina.
Okay. Tumemaliza kwa sehemu ndogo. Yaani ili somo ni pana na ni gumu, ndio maana huwezi kukuta linafundishwa kwa makanisa mengi. Sasa hivi somo linaleta ugomvi. Mimi kama nabii nikiamua kuingia kwenye familia yako nikakwambia fulani ana baraka za familia na ndio anasababisha mafanikio kwa sababu hasitendei haki. Tayari kuna watu wengine wana hekima wanaenda kumconfront yule mtu, kumletea fujo. Wewe una baraka za familia, wewe ndio umeshikia familia nzima. Uzembe wako tu kunywa zako pombe unasababisha sisi tufanikiwe. Ukahaba wako unasababisha tufanikiwe. Kwa sababu ya wengi kukosa hekima, manabii watu tunafundisha, tunawaacha watu kwenye umbwedede, tunaita umbwedede, yani gizani tu. Cha kuwasaidia kikubwa ni kumkomboa mmoja, akishakomboka akawakomboe na wengine kwa elimu ile ile. Haleluya. Sasa tunatoka kwenye kwa ukubwa huu. Mimi nakupa mwanga tu. Hizo ni part 1, part 1 hizi. Nikija kwenye part 2 tunaenda kwenye vitu vingine vikubwa kabisa. Kwa nini kwenye familia yenu? Emo, basi tuachane hiyo. Nyingine ni hapa. Maagano mengine ambayo umeingia bila kujua sasa wewe leo wewe utajijuaje sasa wewe? Hapa tutoke kwenye familia. Tunasema utajua kama familia yangu chini ya utawala shetani, tutoke tuje kwako wewe sasa ulioko hapa. Utajuaje kama wewe mwenyewe uko chini ya utawala wa shetani? Utajuaje? Hapa nazungumzia wewe kama wewe sasa. Amen.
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 Oh God. Muda umeenda sana. Nitajuaje kama mimi mwenyewe natembea chini ya utawala wa shetani, au nitajuaje kama kuna vifungo ambavyo vimeshikilia maisha yangu? Kabla ya kujua utajuaje, acha nikwambie possible reasons, possible ways unaweza ukawa umeingia kwenye vifungo bila kujua. Jambo ni hili la kwanza.
Mara nyingi mahusiano yako ya kwanza kabisa ya kimapenzi, mara nyingi sana mahusiano yako ya, kumbuka agano lolote, hapo nisikize vizuri, kumbuka agano lolote linahusisha vitu hivi viwili, aidha sadaka ya kitu au sadaka ya damu. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Mahusiano yoyote yale kati ya mtu na Mungu au mtu na miungu, ili yaimarike, yanahusisha sadaka za aina mbili. Kama sio sadaka ya kitu, kwa maana fedha, ng'ombe, mali, ni damu. Hakuna sadaka zaidi ya hizo mbili. Mtu akikupa nyumba, unaweza ukaiuza ikawa fedha. Akikupa chakula, unaweza ukaiuza ikawa fedha. Kwa sadaka imekuwa group kwenye magrupu mawili. Grupu la kwanza ni vitu, grupu la pili damu. Sasa kumbuka, mwenye uwezo wa kuingiza hii miungu kwenye ukoo wake ni nani? Ni mwanaume. Kwa hiyo mara nyingi njia nyingine inayotumika kuingiza miungu kwako wewe binti ya watu ambaye umetoka kwenye ukoo safi, ukoo wa kina Yakobo, lakini ukakutana na mwanaume ambaye ametoka kwenye ukoo kina Ishmael au kwenye ukoo kina Esau huko ambako sio sehemu salama, mabadiliko yanafanyika. Sasa mwanaume wako wa kwanza kabisa kukubikiri, sijui mnasema kukubikiri, kukutoa usichana wako, si damu ilimwagika, si ndio? Ni agano lilifanyika pale. Wewe unaweza kusema ni agano lako na yule. Hapana, ni agano lako wewe na miungu wa yule. Pagumu eh? Umeona upokeaji? Ona watu wanavyowaza. Yaani Shabani kumbe ameniharibia maisha yangu Shabani.